Nafasi nyingine tena ambayo nakuleteeni makala haya yanayoangazia mambo mbalimbali yamuhusuyo ndege aina ya bundi, ikiwamo utambulisho wa bundi, tabia pamoja na sifa zake, mambo yamuwezeshayo bundi kuishi na kuyamudu mazingira yake, aidha lau jamii inavyomtazama ndege huyu na ukweli kuhusu bundi ukilinganishwa na mtazamo wa jamii. Ningependa kukusihi kitu kimoja unayenifuatilia wakati huu. Ufuatane nami mwanzo hadi tamati mwa makala haya ili upate kujifunza yaliyo mengi na mapya usiyoyafahamu kuhusu ndege huyu aina ya bundi. Bundi ni miongoni mwa ndege ambao huishi kwa kutegemea nyama kama chakula chake. Bundi hutafuta mawindo yake nyakati za usiku na mara nyingi hutumia mchana kwa mapumziko. Katika uainishaji wa kisayansi, bundi huainishwa kwenye himaya ya wanyama, yani Kingdom Animalia, phyla au phylum ya wanyama wenye uti wa mgongo, ngeli au oda ya ndege na familia ya bundi. Tafiti zinabainisha uwepo wa aina nyingi za ndege hawa jamii ya bundi duniani, zikiwa ni zaidi ya spishi 200. Sifa na tabia za bundi. Bundi huwinda wanyama wadogo wadogo kama vile panya, mijusi, ndege na wadudu. Mawindo yake hufanyika majira ya usiku ili kuepusha ushindani dhidi ya ndege wengine walao nyama kama vile mwewe na tai. Pia hii humsaidia kukamata wanyama hao kwa urahisi usiku wakiwa wamelala. Bundi jike huwa na umbo kubwa zaidi, rangi yake imekoza zaidi na kuwa mkali kuliko dume. Aidha, pia bundi jike ana uwezo wa kutaga idadi ya mayai yapatayo 12, lakini kwa mara nyingi hutaga mayai 4 hadi 8 yakipishana siku moja hadi siku mbili. Na huyu ni miongoni mwa ndege walio na uwezo wa kuishi mabara yote duniani isipokuwa bara la Antarctica. Bundi waishio kwenye maeneo ya baridi kwa kawaida huwa na maumbo makubwa zaidi wakilinganishwa na wale wanaoishi kwenye maeneo yenye joto. Bundi mkubwa ana uwezo wa kumwinda bundi mwenye umbo dogo wa aina nyingine, kitendo kinachojulikana kama cannibalism. Fahamu hii, bundi ana uono wa mara 7 zaidi ya uono alionao binadamu, lakini pamoja na sifa hiyo hawezi kuona vitu vilivyo karibu yake. Hivyo bundi hatumii macho kuvamia windo lake, kwani ana uwezo wa kumkamata mbwa wake ama windo lake ili hali akiwa amefumba macho. Ndege huyu hupaa kimya kimya bila ya mabawa yake kupiga kelele. Hii ni kutokana na umbo la mabawa yake na mfumo wa manyoya alionao ndege huyu, kwani manyoya yaliyopo miguuni mwa bundi hufyonza kelele zitokanazo na upepo, hivyo kuzuia kelele akiwa anapaa. Je, ni namna gani bundi anaweza kuishi na kuyamudu mazingira yake? Namba 1, uwindaji wa usiku. Bundi amejitofautisha na ndege wengine walao nyama kama vile tai na mwewe kwa kufanya mawindo yake majira na nyakati za usiku. Hii humpunguzia ushindani wa chakula kati yake na ndege wengine walao nyama. Hali kadhalika, uwindaji wa usiku humsaidia bundi kuotea na kuvamia mawindo yake kwa urahisi, kwani muda wa usiku wanyama wengi hupumzika. Namba 2, uwezo wa kuruka kimya kimya pasipo kupiga kelele. Mabawa na manyoya ya bundi yana muundo wa design ya kipekee ambayo humfanya bundi kupaa kimya kimya, hivyo kuweza kumlenga na kumkamata mbuawa wake ama windo lake pasipo kupiga kelele. Hii hufanya uwindaji wa bundi kuwa mwepesi, kwani mbuawa wake hawawezi kumsikia bundi akiwa anaenda kuwavamia. Namba 3, mdomo na kucha zilizochongoka. Mdomo na kucha za bundi vimechongoka katika design imwezeshayo bundi kukata na kulalua na hatimaye kula mbuawa wake ama windo lake. Usikivu maridadi. Lakini pia bundi ni ndege mwenye uwezo mkubwa sana wa kusikia. Huweza kusikia mirindimo ya sauti iliyo ndogo kiasi kwamba binadamu hawawezi kuisikia. Hivyo bundi huweza kuwasikia na kuwavamia hata wanyama wadogo na kujipatia chakula. Aidha, rangi za manyoya ya bundi hufanana sana sana na mazingira yake, hivyo kumfanya asionekane kwa urahisi hasa wakati wa mchana. Kutokana na kufanana sana na mazingira yake, bundi huweza kujikinga dhidi ya maadui ama mashambulizi ya wanyama wengine akiwemo binadamu. Sio rangi tu, pia bundi huweza kukaa kwenye tawi la mti au sehemu nyingine bila kutingishika, hivyo kuonekana kama kiumbe kisicho na uhai kama vile jani la mti au kisiki. Je, jamii ina mtazamo upi kuhusu ndege huyu aina ya bundi? Watu wengi humfahamu bundi kutokana na sababu mbalimbali zikiwamo kichwa chake cha mviringo na macho yake yenye uwezo wa kuyafumba na kuyafumbua kama binadamu, umbo lake na rangi yake, mwonekano wa kichwa chake kinachoweza kugeuka pande zote. Hivyo bundi huchukuliwa kama ndege wa tofauti. Kutokana na jamii za watu mbalimbali ulimwenguni kuwa na mitazamo tofauti juu ya ndege huyu, na hii ni baadhi ya mitazamo kutoka jamii mbalimbali duniani. Wakikuyu kutoka kule nchini Kenya, wao waamini kuwa bundi huleta kifo, mikosi na magonjwa. Lakini kwa taifa la Japani, bundi huchukuliwa kama ndege anayeleta furaha na bahati. Marekani wao, haswa kwa wale wa Marekani wa zamani, walimchukulia bundi kama ndege mwenye nguvu za ajabu na ni ndege hatari. Lakini pia wanausasa wa magharibi wamekuwa wakimtazama bundi kama kiashiria cha kumaanisha busara. Mtazamo wa jamii za Kitanzania juu ya ndege huyu aina ya bundi. Huku kwetu Tanzania, watu wa makabila mbalimbali wao huamini kuwa bundi aonekanapo nyumbani kwa mtu huashiria ama husababisha kifo cha mtu. Hivyo watu wengi huwa na hofu kubwa sana pale wamwonapo bundi katika mazingira yao. Baadhi yao husadiki kuwa bundi ni mchawi au katumwa na mchawi ili kuchukua roho za watu, na wakati mwingine imekuwa ikisadikika kutumika katika imani za kishirikina. Watu wasikiapo sauti ya bundi hufikiri jambo baya litatokea, hasa kifo, na wengine husema ni mkosi. Je, ni uhalisia upi kuhusu dhana hii inayochukuliwa na jamii? Lakini je, ni upi uhalisia wa ndege huyu licha ya kuwa jamii za watu tofauti tofauti ulimwenguni wamekuwa wakimchukulia kwa mtazamo hasi na chanya? Bundi ni ndege kama walivyo ndege wengine. Bundi hufanya mawindo yake usiku, sio kwa sababu ni mchawi au katumwa na mchawi. Lengo la kuwinda na kuwa macho usiku huku mchana akiutumia kupumzika ni kupunguza ama kuepuka mapambano ya kugombania chakula na ndege au wanyama walao nyama ambao huwinda mchana. Mlio wa bundi usikikapo usiku sio mkosi kama wasemavyo watu wengi. Kama ilivyo kwa ndege wengine, bundi hutoa mlio kwa ajili ya mawasiliano baina yao. Hii inaweza kuwa kuitana, kuogopa, kumtishia au kumkimbiza adui, kwa sababu nyingine ziwafanyao ndege wote kutoa milio. Je, bundi husababisha ama kuleta kifo kweli kama ambavyo inadhaniwa na watu wengi? Kumekuwa na imani kwamba bundi anapoonekana kwenye nyumba ya mtu ni lazima jambo baya litokee katika nyumba hiyo. Hii imepelekea watu wengi kukihusisha kiumbe hiki na nguvu za giza, kuwa ni mchawi au atakuwa katumwa na mchawi, na kama kuna mgonjwa katika nyumba hiyo basi atakufa. Nipende kukuweka bayana juu ya ukweli kuhusu dhana hii ama jambo hili kwa mujibu wa tafiti za wanaikolojia na wanasayansi. Bundi ni ndege mwenye uwezo mkubwa sana wa kunusa harufu ya mzoga kutoka umbali mrefu. Uwezo huu alionao ni wa pekee, ambapo binadamu hana uwezo huu. Basi itokeapo katika nyumba kuna mgonjwa mahututi ambaye seli za mwili wake zimeshaanza kufa, lakini mapigo ya moyo wake bado yanafanya kazi, bundi huweza kunusa harufu ya seli hizo. Binadamu hana uwezo wa kuihisi wala kuinusa harufu hiyo. Kutokana na hiyo harufu, bundi huvutiwa na hufikiri anaweza kupata chakula, hivyo huisogelea nyumba yenye mgonjwa, lakini bundi hawezi kufanya chochote dhidi ya mgonjwa huyo, kwa sababu bundi naye humwogopa binadamu kama walivyo ndege wengine. Hivyo basi, kuonekana kwa bundi kwenye nyumba yenye mgonjwa inaweza kuashiria kuwa mgonjwa huyo ameshaanza hatua za kufariki na kuna uwezekano wa kufariki katika kipindi hicho. Inapotokea mgonjwa akafariki ndani ya muda mfupi toka bundi aonekane, sio kwamba kifo kimesababishwa na bundi, bali Tafsiri sahihi yaweza kuwa bundi alizitambua dalili za kifo cha mgonjwa. Kidunia, idadi ya bundi imekuwa ikipungua. Aidha, kuna sababu kadha wa kadha zilizopelekea kupungua kwa idadi ya bundi duniani. Sababu hizo ni kama vile uwindaji wa bundi, ukosefu wa chakula kutokana na kutoweka kwa baadhi ya viumbe kama wadudu na wanyama wadogo wadogo ambao ndio chakula cha bundi, pamoja na kukumbwa na magonjwa. Katika jamii nyingi hususan za Kitanzania, bundi huwindwa si kwa sababu ya chakula, bali huuliwa kutokana na jamii kuwa na mtazamo hasi kwa kiumbe hiki kisicho na hatia. Izingatiwe kuwa kiumbe huyu ni muhimu na ana mchango mkubwa katika ikolojia ya mazingira, kwani husaidia kudhibiti ongezeko la wanyama waliwao na bundi. Baadhi ya wanyama hao ni waharibifu hasa wa mazao ya kilimo kama vile panya na wadudu waharibuo mazao. Kutoweka kwa ndege huyu huenda kutasababisha madhara ambayo yataathiri ustawi wa viumbe wengi ikiwemo binadamu kutokana na kuathirika kwa mfumo mzima wa kiekolojia. Mapendekezo ni kwamba kutokana na janga la mtazamo hasi juu ya bundi unaozikumba jamii zetu, kuna haja kubwa ya kutoa elimu katika jamii ili kuondoa mtazamo hasi uliojengeka miongoni mwa watu wengi. Elimu hii inapaswa igusie uhalisia na sababu ya mfumo wa maisha ya ndege huyu. Umuhimu wa bundi na faida zake zinapaswa kuwekwa bayana, hasa hasa kwa wakulima, kwani bundi anaweza kutumika kudhibiti wadudu na wanyama waharibifu, hivyo kutumika kama mbadala wa dawa za kemikali zinazotumiwa na wakulima katika mashamba yao. Langu jina ni Efron Mkungilwa. Facebook na Instagram napatikana kwa jina la Presenter Efron TZ. Hii ni Efron Digital TV. Hakikisha umesubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kutopitwa na kila kinachojiri hapa Efron Digital TV. Asante.